Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nizungumze mambo makubwa manne kabla sijakukaribisha uongee na hadhara hii. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 wakati unaomba ridhaa ya kuwaongoza Watanzania, uliahidi kuboresha huduma za afya kwa wananchi, hasa wananchi wa vijijini. Mheshimiwa Rais, ukiwa umenipa dhamana kubwa ya kusimamia sekta ya afya, nasimama kifua mbele na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kukupongeza kwa kutimiza ahadi yako ya kuboresha huduma za afya katika halmashauri mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi kifupi cha utawala wako wa miaka mitatu, sekta ya afya imepata mafanikio makubwa sana. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ni ujenzi wa miundombinu ya kutoa huduma za afya kama ilivyoelezwa katika taarifa zilizotangulia. Lakini Mheshimiwa Rais, ahadi kubwa ambayo uliitoa mwaka 2015 wakati unaomba kura za wananchi wa Ruvuma, wananchi wa Madaba, uliahidi kuimarisha upatikanaji wa dawa muhimu. Mheshimiwa Rais, simama kifua mbele, tembea bila kutikisika. Umetimiza ahadi yako. Nataka kutoa mfano kwa bajeti ya dawa inayopitia bohari ya dawa MSD. Kabla hujaingia madarakani, Ruvuma ilikuwa inapata shilingi milioni 845, lakini umeiongeza bajeti ya dawa kwa mkoa wa Ruvuma kutoka milioni 845 hadi bilioni 3. Nani kama Magufuli? Huyu ndiye Magufuli, anaahidi na kutenda. Kazi yako Mheshimiwa Rais umetekeleza. Kazi iliyobaki mimi na watendaji wa sekta ya afya ni kuhakikisha dawa zinapatikana. Lakini huyu ndiye kiongozi aliyeguswa katika kutatua kero za wananchi wanyonge. Ndugu zangu wananchi wa Ruvuma, wana Madaba, tuendelee kumwombea rais wetu ili aweze kutuletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, zaidi ya dawa, lakini haijapata kutokea katika historia ya sekta ya afya. Ulitupatia shilingi bilioni 5 na tukagawa magodoro 50 kwa kila halmashauri, vitanda 50 vya hospitali kwa kila halmashauri, mashuka 100 kwa kila halmashauri. Mheshimiwa Rais, nimeangalia sijawahi kuona katika kumbukumbu za Watanzania sekta ya afya rais akatoa vifaa vya hospitali kwa halmashauri zote kwa mara moja. Huyu ndiye Magufuli, anaahidi na kutekeleza. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeongea pia suala la changamoto za watumishi wa afya. Mwaka jana umetupatia kibali cha kuajiri watumishi wa afya zaidi ya 8,000. Na katika mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Rais, tumeleta watumishi wa afya 290 na hapa Madaba tumeleta watumishi wa afya 22. Mheshimiwa Rais, habari njema, watumishi karibia wote wameripoti na wanafanya kazi katika vituo vya kutoa huduma za afya.